Unajua kuna vitu vitatu kwenye hili swala. Kitu cha kwanza, Mohamed Dewji Mo amezungumza hili swala, sijaona utofauti mkubwa sana na alichokizungumza msimu uliopita.
Yeah.
Ya, anasema amewekeza zaidi ya bilioni 80, yani bilioni 87.
Yeah.
Lakini mimi sijatambua yeye ameingiza nini kwenye kupitia nembo ya Simba Sports Club.
Yeah.
Unaposema umeingiza bilioni 87, umetumia bilioni 87 kwa ajili ya Simba, wewe Simba imekunufaisha na kitu gani? Yaani ulivyoitumia ile brand ya Simba imekunufaisha wewe na kitu gani?
Yeah.
Umepata mafanikio kupitia nini? Kwa sababu kuna vitu mbalimbali ameweka ndani ya jezi ya Simba. Kuna Mo Simba, Mo Simba Foundation, Mo Cola na vitu vingine. Kitu kingine anasema yeye anawekeza pesa.
Yeah.
Anawekeza pesa kwa ajili ya usajili. Simba almost kila msimu anasajili wachezaji 17 mpaka 18. Msimu unapotamatika anaacha wachezaji 14.
Okay.
Sasa je, ilibidi atueleze kama yeye ndo rais wa heshima na yeye ndo anaongoza kabineti yote ile ya bodi ya wakurugenzi, ni kitu gani anakiona kwenye utendaji?
Okay.
Ni kitu gani kinamisi pale kwenye utendaji? Kwa sababu unaweza kuwa unatoa pesa ila zile plani zako ambazo umezipanga kuelekea msimu unaokuja watu hawazitekelezi, hawafanyi usajili kwa uhakika. Haya yote tunahitaji kujua kutoka kwa Mohamed Dewji Mo.
In case ulikuwa unajiuliza hicho ambacho anakizungumza Cholo Junior ni kitu gani? E bana, siku ya jana rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji alitoa tamko kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba baada ya vikao lukuki ambavyo vimekuwa vikifanywa na wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo baada ya mfululizo wa kufanya vibaya takriban misimu minne, wameshindwa kuweza kumpindua mtani wao ambaye amekuwa akidominate kwa kubeba mataji yote ya ndani na wao wakiambulia patupu. Hii hapa taarifa yake akisema hajali maneno ya wanaozungumzwa as long as yeye anatoa fedha na amewekeza fedha ndefu na hata acha kuwekeza fedha ndefu kwa sababu ndoto zake yeye ni kutaka kuiona Simba inatoa ubingwa wa Afrika.
Yeah.
Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya 5 kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia. Ni klabu pekee kutoka Tanzania kufika fainali ya CAF mara mbili. Ingawa hatukutimiza kila lengo, tumeonyesha.
Hii kuna wakati alisema yeye anatoa fedha ila hajui matumizi ya fedha. Come on, yani
Hivi kwa mfano Simba angechukua ubingwa ule wa shirikisho,
yeah.
Mo akaamua akasema ndoto yangu imeshatimia, mimi naiacha Simba. Kungekuwa kuna shaka?
Hapana.
Kungekuwa kuna shaka?
Yeah, hakuna shaka.
Ndoto zimetimia. Tayari Simba kabeba ubingwa wa shirikisho na ubingwa wa Afrika pia. Si ndio?
Ndio.
Basi kuna siku Simba ikichukua ubingwa ndio siku ambao uwekezaji wa Mo pia utaisha ndani ya Simba.
Kwa sababu malengo yake yanakuwa yametimia.
Ndoto imetimia.
Yeah.
Kuifanya Simba club namba 1.
Bado
Regardless iwe namba 1, namba 2, namba 3, as long as itaingia kwenye top 5, top 3, tukitem top 5 ya Afrika vilabu bora tunamuona mnyama ule pale.
yeah. Yeah. Namba 5.
Nguvu yake ni Mo Dewji. Basi yeye anasema mimi inatosha.
Mo Dewji.
Mapenzi yangu na hii club yamefikia hapa tayari, waje wengine.
Basi nimeshainufaisha.
Regardless nimenufaika mimi. Tunakuja hapo kwenye swala la fedha. Kwamba anapata nini yeye? Kama yeye kama ametoa bilioni 87, sawa?
Ndio swali ambalo watu wanajiuliza.
Bilioni 87 kwenye masuala tofauti ambayo ni beyond ule uwekezaji. Bilioni 20.
Yeah.
Hapo ndugu yangu, ndugu zangu
Kuna bilioni 22 ambazo amezitumia ziko nje ya mkataba kabisa yani.
nje kabisa. Kwa ndugu zangu msiulize tena kuhusiana na swala la bilioni 20 za uwekezaji. Kwa sababu sasa hivi tunazungumza tunaenda kwenye trilioni 1 huko. Kwa hiyo ukishafika 87 zimebakia kama 13 kutoboa trilioni 1.
Yeah.
Sawa? Ambayo ukija ku calculate sasa kwenye budget za timu za Afrika kuanzia mwaka 2018 amesema mpaka sasa hivi, sio kwa club kama Simba kutumia mkwanja wote huu sio ajabu.
Naam. Mpaka 2024. Sio ajabu.
Kwa sababu kuna timu sasa zina budget bilioni 20 per season.
Yeah.
Watu wanasajili, watu wana budget ya 30, 40.
Sawa. Sasa tunakuja kwenye swala hilo, swala zima la mpunga na watu ambao wako kitu ambacho amekiwekeza na kitu ambacho amekipata. Kitu ambacho labda watu wengi wanajiuliza maswali mengi kwenye issue ya jana ya Mo ni kuhusiana na Mo haweki wazi ambacho anakipata kwa Simba.
Abu,
Si ndio?
hakuna tajiri mjinga ambaye anawekeza sehemu asipate mafanikio, asipate faida.
Na mimi naelewa ambacho anakifanya. Sawa, usionyeshe watu ng'ombe wako ambao anakupa maziwa. Watampa sumu afe.
Mapema tu.
Alafu ubakie kwenye chai hizi za rangi. Sawa. Kwa hiyo anachokiingiza no matter anapata hasara, no matter anapata faida.
Mtu anapata faida.
Wanasema wanachotakiwa kuhoji. Boss asipotoa hela za usajili wanapaswa kuhoji. Sawa. As long as boss anatoa fedha, na asilimia kubwa ya wanasimba ambao wanajua kule boss anatoa Simba, hawajadoubt.
Yeah.
Wanajua kabisa kweli mpunga unatolewa, wachezaji wanasajiliwa, ila wanaoenda kutumia hizo fedha kwenye usajili.
Ni kina nani? Wanaleta kina nani?
Huna noma kwamba kweli B87 zimetumika, na hatuna audacity ya kuuliza Mo amepata shilingi ngapi, kwa sababu Simba sio yetu.
Ametoa hela nyingi na ametoa 87 she.
Na hela zinaonekana zinatoka. Sasa kwa nini mnakuja kuhoji tena kusema anaingiza shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Mbona jezi yake imejaa sana brand zake? Kwa sababu ni mwekezaji. Jana tumetoka kuzungumza hapa aina mbili za wafanyabiashara kwenye mpira. Mfanyabiashara wa biashara ya mpira na anayefanya biashara ndani ya mpira.
Na yeah.
Sawa, yule ni mfanyabiashara ndani ya mpira. Udhuri hata yeye amekuja usiku kuzungumza kwamba bana fedha zimezungumzwa 87B. Sasa hao tunajaji tena mbona asemi kiasi ambacho anaingiza? Come on bro.
Kama anaweza kutoa bilioni 22 tu kwa vitu ambavyo viko nje ya contract yake kipindi mnasainishana, basi anaweza kutoa hela.
Sawa, 87 zimepotea mpaka sasa hivi. Labda hizo 87 asingeongeza Simba, sasa hivi angetajwa kuwa labda top 4 ya matajiri Afrika.
Yeah.
Kwa sababu tunazungumza Forbes inamtaja as a young billionaire kutoka Afrika.
Ndio.
Hiyo B87 angeacha kuinvest kwenye football, labda kungekuwa sasa hivi kuna kagap fulani hivi ambako amewapa, yani amewapa yeye amefocus na biashara zake.
Yeah.
Sasa B87 hapo tunaamini kwamba hakuna faida kuanzia mwaka 2018. Sawa, tunaashumu hakuna faida.
Tunaashumu.
Tunaashumu hakuna faida kwenye kile ambacho amekiinvest Simba. Je, Simba kuna faida imepata kwenye hizo B87 kuanzia 2018?
Yeah. Yeah, Simba imepata faida.
Yeah.
Simepata wachezaji bora, wamepata mafanikio, timu yao imejulikana Afrika, imekuwa nafasi ya 5, imefika mpaka finali ya kombe la shirikisho, imedominate ligi kuu misimu minne. Azam Sports Federation kipindi kile inaitwa Azam Sports Federation, wamedominate miaka 4 pia. Ngao ya jamii, wanaweza kubato na mchezaji yoyote wanayemtaka.
Kapata faida ukarudisha hela yake, kwa sababu sidhani kama amerudisha hela yake.
Sidhani.
Na kupata faida kwenye biashara kukoje? Kupata faida kwenye biashara ni kwamba urudishe kile ambacho ulikinunulia kitu, alafu upate zaidi ya kile.
Yeah. Yeah.
Ndio maana ya investment, si ndio?
Yeah.
Sasa hiyo B87 mpaka sasa hivi au faida tunahesabu per season kwamba msimu huu nilitoa bilioni 20, imeingia bilioni 25.
Kwa upande
Kwa hiyo bilioni 5 ni faida ya kwangu, nimerudisha.
ni faida. Inawezekana pia ikawa kwenye mlengo huo. Ila Simba inawezekana hatujui alichokipata Mo. Ila Simba inawezekana pia naye amenufaika.
Sehemu gani haswa ambapo wanatakiwa kupagusa ili warudi kwenye mstari ule mzuri? Na sidhani kama Simba hiyo miaka 4 wakati na dominate huko nyuma, tulikuwa tunazungumza issue walikuwa wako hivi hivi nadhani.
Yeah.
Hata mchakato wa mabadiliko ulikuwa utajawazwa. Sasa kwani ni kipi kilichobadilika hiyo miaka 4 huko nyuma na hii miaka ya hivi karibuni?
Miaka hivi karibuni kitu ambacho kimebadilika, mara ya kwanza walikuwa na umoja ndani ya uongozi na walikuwa wana kauli moja na walikuwa wanaweka watu wawajibikaji na wakweli ambao wanafanya vitu ili kuiongoza Simba yao.
Yeah.
Kwa sasa vitu ambavyo vinafanyika, kuna kiongozi anaweza tu akatoka ndani ya bodi ile ile akalipa watu akaongea hivyo, yani hakuna ule mmoja wala hakuna ule usiri, yani hakuna ule usiri.
Watu hawaheshimiani.
Leo hii vitu mpaka kuna vitu vingine wanavijua wapinzani wao, viko ndani ya klabu ya Simba, lakini wapinzani wao wanavijua, wanatumia kama linki ya kuwaumiza wao.
Yeah. Okay.
Lakini kama kungekuwa kuna usiri, kuna uwajibikaji na ukweli kwamba tunafanya hivi, tunakaa kikao hichi, kikao tulichokaa haitakiwi siri hata nusu kuwaendea wapinzani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunataka tufanye 1 2 3.
Okay.
Lakini sasa mtu sasa hivi anaweza akakaa watu 26, wakitoka pale mmoja anasema ah, yule si alisema hivi bana, alisema kuna 1 2 3, anaropoka mbele za watu. Kwa hiyo Simba ambacho anatakiwa kufanya ni kuwa wamoja na kuchagua watu sahihi ambao wataipeleka Simba yao mbele.
Yes.
Na kipindi kile Simba alikuwa na watu walionyooka kweli kweli. Watu walionyooka, unajua kwamba yani Hans Poppe alikuwa akiambiwa akifanya usajili, anaambia bosi kuna milioni 400 hii hapa. Receipt yake hii hapa. Lakini sasa hakuna hiyo, hakuna uwazi wala hakuna uhalisia ule ambao yani jinsi anavyotoa pesa zake ni tofauti na matumizi yake.
Sasa kwa nadharia kama hizo na harakati kama hizo ambazo zinaendelea sasa hivi, bado watu wanapata ukakasi kwamba how come, yani kivipi uongozi, kwa sababu zamani miaka 4 ambayo tuna dominate na miaka 4 ambayo hatu dominate, ambayo tumekuwa tuko hoi, lakini bado tunafanikiwa kuweza kuingia kwenye nafasi kubwa kubwa, finali watu tumefanikiwa kuingia shirikisho, robo finali zimefika as usual.
Hatudominate. Tumefika.
Bado fedha ndefu ilikuwa inatolewa, mabilioni yalikuwa yanatolewa.
Yeah.
Hayo mabilioni sasa hivi yanakwamisha vipi mchakato kuweza kufikia hayo mafanikio ya Millennium kama zamani? Kwa sababu kama tungekuwa tunazungumza wangekuwa kwenye track nzuri au Yanga hawajajipata. Simba sasa hivi kulikuwa tunasema na dominate mwaka wa 8.
Yeah.
Sawa. Kujipata kwa Yanga ni kuanguka kwa Simba. Kwa sababu Simba ilikuwa haiko vizuri. Sawa. Hata Simba anadominate miaka 4, Simba alikuwa bado haiko vizuri. Ila walikuwa na uongozi ambao ulikuwa unajielewa.
Yeah, ulikuwa smart sana.
Ya, tofauti na Yanga uongozi ulikuwa hohehahe, uwanjani pia walikuwa hohehahe.
Hohehahe, hela hatuna.
Hela hamna, yani hamna chochote. Mwisho wa mwezi mishahara kulipa wachezaji kila mmoja.
Mtihani, kula mitihani.
Kila kiongozi anagawana mchezaji, chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu.
Mimi nitalipa huyu, mimi nitalipa huyu.
Sawa, sasa hivi kinachofanya Simba wa feli kwa sasa hivi ni poor marketing ya wachezaji.
Yeah.
Sawa. Ila sio kwamba mishahara ilipwe. Simba wako kwenye paradise yao ya maisha yao ya kila siku.
Vile vile.
Yani kama Simba ni ile ile.
Ni ile ile.
Ila kilichobadilika sasa hivi wajanja wengi wameongezeka kwenye uongozi.